Moja kati ya vitu ambavyo vina trend kinoma noma this time around mtandaoni, ile issue ya mtu mzima Harmonize kuweza kukutana na shemeji yetu bwana mchana huu, na simu nyingine ni mtu mzima ROTIMI ambaye pia ni mme wa mwanadada VANESA MDEE. In case you don't know, mtu mzima ROTIMI alizaliwa Novemba 30 mwaka 1988 na majina ambayo alipewa na wazazi wake anafahamika kama Olurotimi Akinosho. E bana, wengi kutokea Tanzania tumemfahamu ROTIMI kipindi ambacho ameanza kutoka na Vanessa, lakini ni mwigizaji wa Marekani ambaye ana jina kubwa na pia ni mwimbaji, lakini pia ni fashion model. In case you don't know, mtu mzima ROTIMI movie ambazo zimemtambulisha ni movie ya Boss akiwa anafahamika kama Darius Morrison, lakini pia na movie ya Power ambapo alifahamika kama Andrew Coleman. In case you don't know, eneo ambalo amezaliwa ROTIMI linafahamika kama Maplewood huko Marekani. Ni moja kati ya maeneo ambayo yana idadi chache ya watu. Kutokana na sensa ya mwaka 2010, eneo hilo lilikuwa lina idadi ya wakazi 23,867. Ndio eneo ambalo amezaliwa mtu mzima ROTIMI, na liliweza kupewa hadhi ya kuwa mji ilikuwa ni Novemba 7 mwaka 1992, ndo eneo la Maplewood ambalo amezaliwa mtu mzima ROTIMI ndo likapewa nafasi ya kuweza kuwa jiji. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima ROTIMI kwenye game la uigizaji pamoja na muziki alianza mwaka 2011 mpaka this time around. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wamesustain kwa zaidi ya miaka 10. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima 50 Cent alishawahi kumsaini mtu mzima ROTIMI ndani ya record label yake ambayo ilifahamika kama G-Unit Records. G-Unit Record ni record label ambayo iko chini ya mtu mzima 50 Cent na alianzisha Februari 2000 kukiwa inasimamiwa na Universal Music Group. Kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba hii kampuni ya G-Unit inajihusisha na usambazaji wa muziki kutoka kwa wasanii ambao imewasaini ikiwa chini ya rapper ambaye anafahamika kama 50 Cent tokea mwaka 2003 mpaka this time around ROTIMI alishawahi kufanya nayo kazi. Sasa baadaye hivi tutaweza tuongelee G-Unit the way ambavyo inaenda, lakini mtu mzima ROTIMI career yake ya muziki na masomo yake yanaanzia pale ambapo amezaliwa Maplewood Marekani, na ilikuwa ni mwaka 1988 kama nilivyokujulisha hapo awali, lakini wazazi wake walikuwa wakifanya kazi serikalini, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba baba yake ana asili ya Nigeria huku akiwa kwenye kabila la Yoruba. Kabila la Yoruba ni moja kati ya makabila ambayo yanatengeneza watu wengi kutokea Nigeria au ambayo yana watu wengi na mastaa wengi wako katika kabila la Yoruba, huku ikiwa inatengeneza asilimia 15.5 ya watu wote ambao wanaishi Nigeria. Kwa hiyo baba yake alikuwa ni mtu ambaye ni kabila lake ni Myoruba, lakini mama yake pia ni mtu kutokea Nigeria ambaye kabila lake ni Igbo all the way from Nigeria, huku zaidi ya watu milioni 31,366,800 kutokea Nigeria wakiwa wapo katika kabila hili, na inatengeneza asilimia 15.2 ya watu wote kupatikana ambao wako ndani ya Nigeria. Kwa hiyo baba yake na mama yake wote ni watu kutokea Nigeria, lakini wote walikuwa wakifanya kazi Marekani, na ndio maana mtu mzima ROTIMI alizaliwa katika eneo ambalo linafahamika kama Maplewood, New Jersey huko nchini Marekani. Lakini yeye alisoma kwenye shule ambayo inafahamika kama Columbia High School, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2005. Alijiunga na Columbia High School, moja kati ya shule kongwe huko nchini Marekani, shule ambayo ilianzishwa ilikuwa ni mwaka 1993. Baada ya hapo mtu mzima ROTIMI alijiunga na chuo kikuu ambacho kinafahamika kama Northwestern University, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2007. Baada ya kujiunga katika chuo hicho ambacho kilianzishwa mwaka 1851 na kinapatikana maeneo ambayo yanafahamika kama Evanston, Illinois huko Marekani. Na mwaka 2010 alitunukiwa degree yake ambayo inafahamika kama degree in communication with a minor in business, na hiyo aliipata mwaka 2010 kwa maana ya degree ya masuala ya mawasiliano lakini pia na biashara. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima ROTIMI kwa mara yake ya kwanza kuonekana kwenye TV alionekana kwenye movie ambayo ilifahamika kama Boss, moja kati ya movie ambazo ziliweza kutake over ndani na nje ya Marekani. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba movie hiyo mtu mzima ROTIMI aliigiza akiwa na akina Connie Nielsen, akina Hannah, akina Jeff Hanifa, akina Martin Donovan, akina Troy Garrett, Jonathan Groff. Ni moja kati ya ambao walikuwepo, lakini akina Sanaa Lathan ni moja kati ya watu ambao walikuwemo katika movie hiyo, na waliweza kuifanya movie hiyo iweze kuwa na urefu wa dakika 54 mpaka dakika 60 kwa kila episode, na iliweza kuuza sana na iliweza kureleasiwa ilikuwa ni Oktoba 21 mwaka 2011, na mauzo yake yaliendelea mpaka Oktoba 19 mwaka 2012, huku Rotimi akiwa kama one of the cast kwenye movie hiyo. Lakini baadaye hivi mtu mzima Rotimi akaja kaonekana kwenye episode ambayo ilifahamika kama Betrayal, moja kati ya episode ambayo iliweza kufanya poa na ilitolewa ilikuwa ni Januari 19 mwaka 2014, ambayo ilimpa mafanikio makubwa. Ilianza kureleasiwa toka Septemba 29, 2013 mpaka Januari 19 mwaka 2014. Ilimpa mafanikio makubwa Rotimi akiwa kama one of the cast kwenye episode hiyo ambayo ilimtambulisha ndani na nje ya soko la uigizaji nchini Marekani. Baada ya hapo mtu mzima Rotimi, movie nyingine ambayo aliachia mwaka 2013 au ambaye alionekana humo ilikuwa inafahamika kama Black Nativity ambayo ilitolewa mwaka 2013, ukikiwa ina waigizaji tofauti tofauti kama kina Forest Whitaker, kina Angel Bassett, akina Jacob Latimore, akina Mary J. Blige, Nasir Jones, Jennifer Hudson. Ni moja kati ya watu ambao waliweza kuonekana katika movie hiyo na iliweza kufanya poa kabisa ndani na nje ya Marekani, huku yeye akiwa anaigiza kama officer, akiwa amepewa ile cast kama officer. Na mwaka 2014 akaonekana tena kwenye movie ambayo ilifahamika kama Imperial Dreams, na ni moja kati ya movie ambayo iliachiwa Januari 20 mwaka 2014, huku ikiwa na mastaa wengi akina John Boyega, akina Keke Palmer, akina Glenn Palmer, akina Deandre Bonds. Ni moja kati ya watu ambao walionekana katika movie hiyo ambayo iliachiwa kuanzia Januari 20 mwaka 2014, na Rotimi akiwa kati ya watu ambao wameigiza kwenye movie hiyo, na yeye alikuwa akifahamika kama Wine. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo Rotimi ameweza kujijenga sana kimovie tofauti na muziki pia. And kitu kingine kuhusiana na mtu mzima Rotimi all the way from USA. Baadaye mwaka 2014 Rotimi akaonekana kwenye movie ambayo ilifahamika kama Divergent, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2014. Baadaye mwaka 2016 akaonekana kwenye movie ambayo ilifahamika kama The Battle Clique. Lakini kikubwa kwenye upande wa muziki, mtu mzima Rotimi safari yake ilianza mwaka 2011 pale ambapo aliachia EP yake ambayo ilifahamika kama The Resume, na baadaye mwaka 2011 ilikuwa ni Novemba 30 akaachia EP yake ambayo ilifahamika kama While You Wait. Ni moja kati ya EP ambazo ziliweza kumtambulisha vizuri na media nyingi ikiwemo MTV, MTV Base na VH1 Soul ziliweza kupiga ngoma hiyo. Lakini hivyo hivyo Rotimi amekuwa akiperform kama opening artist, yani kama kibongobongo hivi, labda tuseme msanii mkubwa kama Marioo anaanza anakuwa na show yake, lakini unakuta mtu kama Hamisi wa BSS anaenda kufungua show yake. Sasa Rotimi amekuwa akifanya kazi hiyo kwa mastaa tofauti tofauti, na mzungumzia mtu mzima 50 Cent, Jennifer Hudson, T.I., Estelle na wengine wengi. Amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifungua show kutokana na the way ambavyo yeye amejibrand sana kwenye upande wa movie kuliko muziki. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakimtumia kama curtain raiser au ma opening artist ambao wamekuwa wakitangulia kwenye show za wasanii wakubwa ambao nimekutajia hapo awali. Lakini kwa upande wa fashion pia mtu mzima Rotimi ni msemaji mkuu, lakini pia ni mwanamitindo wa brandi ya mtu mzima TI ambayo inafahamika kama Ako Clothing. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Rotimi aliongoza kampeni moja ambayo ilifahamika kama Summer Campaign, na hiyo ilikuwa ni kampeni ya mavazi kuanzia Aprili 2 mwaka 2012 mpaka baadaye sana. Kwa hiyo amekuwa akifanya kazi na wasanii kama TI, wasanii kama akina 50 Cent na wengineo pia, na msanii Nel yule wa Dilema ni moja kati ya ambao wametajwa kuwa marafiki wa karibu na marafiki wakubwa wa mtu mzima Rotimi. Sasa this time around yuko na mwanadada Vanessa ambaye amemtoa kibongo bongo, na baadaye baadaye hivi nitaweza nikusogeze na kila kitu ambacho kina happen kwa upande wao ambacho nakitegemea, nategemea na maoni yako. Usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni ukaona maandishi chini ya video hii yameandikwa subscribe, utayabonyeza, na ukishabonyeza utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red Mpaka yatakuwa colorless na yote kwamba tayari jengo na familia yetu ya Elly Media na zile infotainment zote kali ambazo umekuwa ukistahili kuzipata utakuwa ukizipata kutokea hapa hapa tinga namba 1 linalofahamika kama Elly Media. Bana, mimi sina mengi na sign out. Boom shakalaka.